Usiwe na wasiwasi na sisi tunapokuahidi leo kituo cha afya. CCM oye! Dr. Samia oye! Na nyinyi mnafahamu kwenye hili eneo la afya, wana Uyole wote huko, kikubwa sana kilikuwa ni kituo cha afya Igawilo. Watu wote tulikuwa tunakimbilia Igawilo. Sasa Igawilo imekuwa hospitali ya wilaya baada ya kuletewa zaidi ya bilioni 6. Tukisema Oktoba 29 tutatiki, tutatiki kwa sababu tunataka maendeleo ya wana Uyole. Na tutatiki kwa heshima kubwa ya kumwambia Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi Wanaitezi, sisi wana Uyole tumekuelewa, hospitali imekuja karibu na sisi, na sisi ndio tunaotibiwa pale. Pale kuna magari ya wagonjwa, yani sio mgonjwa anaambiwa apeleke hospitali ya rufaa ya mkoa au apeleke hospitali ya rufaa ya kanda au apelekwe Meta, kwamba sijui anasubiri gari itoke kule ndio ije huku. Jamani Wanaitezi, wana Uyole, tulipoomba kura kwenu tulisema hivi, hospitali ya wilaya itapatikana. Imepatikana haijapatikana? Na tulisema hivi, wasije watu wenye kamdomo wakawaambia, oh, foleni ndefu kutoka Igawilo mpaka kule mjini ukipewa rufaa. Tukasema itajengwa barabara ya njia nne, inajengwa ijengwi? CCM oye! Tumejipanga kwa ajili ya kazi. Uyole ni kazi, kazi, kazi. Ukitaka UK. CCM oye! Mnanielewa Wanaitezi? Mnanielewa wana Uyole? Hebu nione mikono watu wanasema tunakuelewa. Ndugu zangu Wanaitezi, kwa hiyo kwenye hili eneo la afya msitie shaka. Leo ni kwa sababu tunazungumza habari za Itezi hapa, lakini ninyi mnafahamu kina mama wenzangu, wale mlioenda pale Meta, hakuna kulala chini. Gorofa lile limejaa vitanda, limejaa wahudumu, limejaa kila aina ya huduma. Bilioni zaidi ya 11 zimeingia pale. Dr. Samia oye! Lakini huko nyuma niliwahi kuambia kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda, yale matibabu ambayo zamani tulikuwa tukiyafuata Muhimbili, sasa hivi tunatibiwa hapa. Wapo wataalamu, vipo vifaa. Yaani mimi unavyoniona na urefu huu, nikiingia kwenye, kuna mashine jamani, kuna mashine kule, kuna mashine inapima kuanzia hapa juu. Tena mimi nywele zangu fupi, yaani kuanzia hapa juu, hata ukiwa na wigi unaingia nalo, hata ukiwa na wigi unaingia nalo, au una kilemba kama mamangu anayecheka pale, unaingia namna hii ulivyo. Yaani inakupima kuanzia utosi mpaka unyayo. Inaitwa MRI. Yaani zamani MRI zamani ilikuwa lazima tuende Dar es Salaam. Sasa tunapima hapa, tunatibiwa hapa, kama mtu anahitaji upasuaji hapa. Sasa mbunge wa kujiongeza, hebu sema kujiongeza. Kwa kuwa serikali imeshafanya maboresho hayo yote, na ndio maana tunasema Dr. Samia sisi Wanaitezi, Dr. Samia sisi wana Uyole, lazima tumpe shukurani ya kura nyingi za kusukwasukwa na kumwagika. CCM oye! Mbunge wa kujiongeza kwenye eneo la afya, nilichokifanya ni nini? Ni kutoa bima jamani, kwa wale wasiojiweza. Si bima ziko kwenye mitaa yenu. Mwaka huu mwezi wa pili tulitoa bima zaidi ya 9,000 na kazi hiyo itaendelea. Hebu sema itaendelea. Kwa hivyo Uyole tumejipanga kwa ajili ya kukuhudumia Mwanaitezi, kwa ajili ya kukuhudumia mwana Uyole mwenzangu, na usiwe na wasiwasi. Tumejipanga vizuri kuzifanya kata zetu 13 ikiwemo ya Itezi ambayo mimi ndio mkazi. Mambo mazuri yanakuja. CCM oye! CCM oye! Lakini hapa kwenye elimu, ndugu zangu, tumejenga madarasa mapya kwenye shule zetu za msingi. Tumeboresha shule zetu za msingi. Yale madarasa ambayo yalikuwa hayajakamilika tumeyakamilisha, na yale madarasa ya siku nyingi tumeyakarabati. Ni dhahiri ninyi pia mmeona, lakini najua kwenye baadhi ya hizi shule hatujakamilisha ukarabati wa yale madarasa. Tunapokuja kwako kuomba kura leo, tunakuambia hesabu ya yale tuliyoyafanya Na mipango tulionayo baadaye. Leo mwana Itezi, mwana Uyole, yale madarasa ambayo hatujakamilisha kukarabati, usiwe na wasiwasi. Yale uliyoyaona yanameremeta yamekaa sawa. Madarasa yote, shule zote za msingi hapa Itezi na Uyole yote tunataka yakae sawa. Hakuna mtoto anapaswa kukuta vumbi darasani. Ndugu zangu, shule yetu ya sekondari ya Itezi pale mliopita hivi karibuni mmeona mabadiliko makubwa. Madarasa mapya pale yamejengwa, lakini pia madarasa yaliyokuwa hayajakamilika yamekamilika, na yale ambayo bado kidogo tutayamalizia kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Dr. Samia oye! Mnanielewa na Itezi hamnielewi? Na sasa Itezi ni kata kubwa sana. Tunataka shule yetu ya sekondari Itezi ipate kidato cha 5 na cha 6. Sasa ndugu zangu, kwenye eneo la elimu, mbunge wa kujiongeza, hebu sema kujiongeza. Sisi hapa tulichokifanya, kwa sababu madarasa Dr. Samia amejenga, madawati yamekuja hapa kwetu Itezi, hakuna watoto wanakaa chini. Madarasa ya zamani yanakarabatiwa. Watoto wetu wa shule wanaotoka kwenye kaya maskini, sisi tumewasaidia kuwapa nguo za shule na madaftari. CCM oye! Na zoezi hilo litaendelea mwaka huu. Tulianza mwaka juzi, tulitoa mwaka jana, tumetoa mwaka huu mwezi wa kwanza tumetoa kabla watoto hawajaenda shule, watoto 3,000 wamesaidiwa. Kazi hiyo itaendelea. Leo Mwanaitezi nikisema hivi, tunatoa hesabu ya tulichofanya, tunatoa pia mategemeo, matarajio, matumaini ya nini tutaenda kufanya ukituchagua. Ukimchagua Kapolesa nafasi ya udiwani, ukimchagua Tulia aliyetulia ili Uyole itulie na Itezi ikae sawa, ukimchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, Itezi hii inaenda kukaa sawa kwenye elimu. CCM oye! Eneo ambalo bado sasa hivi tunadaiwa pakubwa kwenye eneo la elimu ni ukamilishaji wa shule yetu ya mtaa huu wa Mwasote. Madarasa pale yamejengwa, lakini msiwe na wasiwasi, madarasa yale yatamaliziwa. Tumejipanga, tuko vizuri, tunasubiri ukatiki Oktoba 29, alafu uone mambo yanavyoshuka pale. CCM hoye! Watoto wa shule tuliosema huwa tunawasaidia madaftari na nguo za shule, kazi hiyo itaendelea. Watu tunaowasaidia bima za afya, kazi hiyo itaendelea. Watu ambao tumeshawajengea wenye tabu kama hizo, tutaendelea nazo kuzifanyia kazi, lakini pia kuwawezesha kina mama, kina baba na vijana, tutaendelea na kazi hiyo.